Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tunapofanya sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, Noeli au Krismasi. Ninayekutolea tafakari hiyo ni Padre Joseph Mwingira kutoka Jimbo Katoliki la Mbinga. Tafakari yetu ya leo itatoka katika masomo yetu yafuatayo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 mstari wa 7 hadi wa 10. Somo la pili litatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Na Injili itatoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 18. Injili hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea na mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Mungu, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, tafakari yetu itajikita katika neno moja ambalo ni Masiha ni nuru na mwanga kwa ulimwengu. Masiha ni nuru na mwanga kwa ulimwengu. Katika fumbo la kuzaliwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu ulimwenguni, kanisa linatujulisha juu ya nuru na mwanga wa Masiha huyo kwa ulimwengu. Baada ya dhambi za kwanza, ulimwengu ulipoteza nuru na mwanga. Giza nene lilitanda ulimwenguni. Binadamu hakuweza kujirudisha kwa Baba. Baba katika utimilifu wa huruma yake alitafuta upatanisho baina yake na mwanadamu. Ni katika mwanaye aliyejifanya mtu, yaani nafsi ya pili ya Mungu, ulimwengu ulipewa fursa ya kukombolewa. Injili ya leo tuliosomewa hivi punde Inadhihirisha kwamba ukombozi wa binadamu na ulimwengu mzima ni kweli nuru na mwanga. Kwani Kristu katika maandiko anajipambanua wazi kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ni mwanga wa ulimwengu. Na hivyo anawaita watu wote waweze kuingia katika mwanga huo, waweze kuingia katika nuru hiyo, ili waweze kupata ukombozi kamili. Ni jambo linalomjia binadamu na ulimwengu toka juu. Katika mahangaiko ya kujipatanisha na Mungu, hafaulu mpaka pale Mungu anapoamua kujitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo binadamu hawezi kujipatanisha yeye mwenyewe na Mungu. Ni mpaka pale Mwenyezi Mungu alipochukua hatua ya kumpatanisha naye. Hapo ndipo Masia anapokuwa nuru na mwanga. Injili inatualika wewe na mimi kutumia nuru na mwanga huo kwa ajili ya wokovu wetu. Kipindi hiki cha Noeli tulichoanza ni kipindi cha kuitafakari neema hiyo kubwa. Tushirikiane basi na kanisa katika kuifurahia neema hiyo na hivyo kuidhihirisha wazi katika maisha yetu ya kila siku. Wenzetu wa Kristo wa Agano Jipya walikubali kushirikiana na neema hiyo, walikubali kumpokea neno wa Mungu. Ndio maana Kristu akawa kwao kama mganga, akawa kwao kama mwalimu, akawa kwao kama mponyaji. Sisi katika ulimwengu wa leo uliojaa mahangaiko mengi, tunayo nguzo moja tu, Kristo aliyezaliwa, ambaye ni nuru na mwanga kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.